Kuna IT imetokea huku chini ikitoka Dar es Salaam, yani inapandishwa kuja Tunduma. Ilivyofika hapa kwenye huu mlima, mimi natoka Tunduma nashuka Mpemba. Imefika hapa ilikuwa na overtake wa bodaboda. Inavyo overtake wa bodaboda ikashindwa, wakati hii gari inakuja ikabidi imgonge huyu wa bodaboda akaangukia huku kati ya barabara. Ili lori likaanza kumburuza, likawa anamburuza kushuka chini. Baada ya kuendelea kumburuza likaja likasimamia hapa. Lilivyosimama hapa, sisi tukawa tunahangaika katika kumuokoa yule jamaa kwa sababu bado alikuwa na hema. Tunavyoendelea kumuokoa yule bwana, tumemtoa, tumemvuta, tumemleta pembeni. Hatujakaa sawa, ndo hili gari hili lori hili hapa limekuja kumburuza, yani ndo limefagia watu wengi, limegonga bajaji, wa pikipiki na tipa lingine liko kule chini. Pamoja na haisi hii ambayo iko hapa ambayo ndo inatolewa na winchi hapa. Ndivyo ilivyokuwa. Hilo ni tipa IT. Chanzo cha ajali ni kwamba ni yule dereva wa tipa ile IT. Yule ndo amefanya huu ujinga, alikuwa na overtake akiwa mlimani bila kuchukua tahadhari yote kuangalia kilichopo mbele yake, kwa sababu hapo ni mlimani. Ndio kwenda kumgonga yule wa bodaboda kuangukia barabarani. Huyu ndo katika kuhangaika kumwokoa yule mtu, ili lori ndo limetoka huko limefeli breki.
Kwa Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia kutokana na mazingira ambayo tuko nayo hapa Tunduma sio mazuri sana. Kinachotokea hapa Tunduma ni kwamba barabara imekuwa ndogo, gari zimekuwa nyingi, na ajali mpaka inatokea ni kwamba lori hii container ilikuwa imefeli breki, na hii ndio imefanya kusababisha ajali ya magari mengine na bajaji na pikipiki. Watu wengi wamefariki kwa sababu ya hii lori, na barabara ingekuwa ni kubwa kidogo, malori yakapita barabara yake na gari za abiria zikapita barabara yake, ingetusaidia.
Majina anaitwa Maneno Tyson Yaonga, mkazi wa Tunduma. Kweli barabara kuanzia Mpemba mpaka Tunduma, yani Kilimanjaro, imekuwa ni shida sana, hususan kwa bajaji. Barabara hii kutoka Tunduma mpaka kutoka Kilimanjaro mpaka Mpemba, shida kubwa na ajali nyingi zinasababishwa na bajaji. Kwa sababu bajaji nafasi inayochukua ni pana kidogo tofauti na bodaboda. Kwa hata lori likitoka limefeli huku na kuna gari nyingine labda inapandisha nyingine inashuka, bajaji namna kwamba anaweza kajibana pembeni inakuwa ni ngumu. Lakini pia kwa serikali tumejaribu kuongea nao mara nyingi sana kwamba bajaji zingestopishwa kwanza, waangalie namna mbadala, atakapotengeneza hiyo miundombinu ikakaa vizuri, bajaji wapite huko kulingana na shida ambayo ipo kwenye hii barabara. Lakini imekuwa inafika stage inagoma, inaenda inaenda, wana stop, lakini mwisho wa siku tena wanaruhusu inaendelea. Lakini kwa naomba tu kwamba serikali waangalie namna nyingine mbadala kupitia hii barabara ya Tunduma mpaka Mpemba, bajaji watafutiwe njia mbadala kwa ajili ya
Sema serikali itusaidie. Mkoa wa Songwe, kutoka Songwe kuja Tunduma hakuna barabara. Barabara inatakiwa iwe na kuwepo barabara sita, katikati barabara mbili, pembeni barabara mbili, pembeni barabara mbili. Malori yawe na barabara yake, magari yanayotoka huku yawe na barabara yake, magari yanayokwenda Zambia yawe na barabara yake, na bajaji pia ziwe na barabara zake.
Hii ajali imehusisha gari moja ya IT ambayo iligonga pikipiki, na wakati watu wameshuka sasa, ile pikipiki kwa sababu dereva wake aliingia chini ya lori wanamsaidia, hii gari mnayoiona hapa ikawa imetoka huku, wanasema imefeli breki, ndio ikaja ikagonga ice na ikagonga ile gari ambayo imetumbukia kule kwenye korongo. Tutaendelea kufuatilia mpaka tupate majina yao, kwa sababu kuna bajaji imegongwa, pikipiki imegongwa, ice imegongwa. Ni lazima tufanye kwanza uchunguzi tugundue kwamba ni akina nani. Lakini kama mnavyoona hili eneo hapa, na kama ninavyosema kila mara, ni kwamba hii barabara ya Mbeya Tunduma sio rafiki sana kwa uendeshaji wa magari bila kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu linapotokea jambo la dharura hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa madereva wawe makini, lakini pia madereva wa bajaji na pikipiki ambao inaonekana kwamba uendeshaji wao sio mzuri, wanatakiwa pia wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia hii ajali wanasema chanzo chake ni pikipiki ambayo imegongwa na ile gari ya IT. Na tutoe rai kwa wananchi waendelee kutoa taarifa linapotokea tukio kama hili, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Tunavyojua serikali imeshaingia mkataba wa kuongeza upana wa hii barabara na hilo swala linafanyiwa kazi. Hilo moja litasaidia, lakini pia kuhusu swala la mchepuko wa barabara, kuna barabara naona inatengenezwa kutoka Chimbuya pale ambayo itakuwa Hapo chini bondeni karibu na Mpemba pale kuna barabara ambayo ni ya mchepuko inayopita inakwenda kutokea Tunduma pale. Kwa hiyo barabara za mchepuko zipo, ingawa sio rafiki sana, lakini kwa sababu nipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tutashauri watu wa TANROADS wafanye jitihada za kuweka barabara ya mchepuko.